Mmoja hapo ni yupi sasa?
Msanii huyu hapa.
Umekuwa msanii kabisa kwa muda mrefu. Jua Kali, movie inaitwa Jua Kali.
Yeah, inarushwa na no, ni series inaitwa Jua Kali.
Series inaitwa Jua Kali.
Yeah, mimi na
Jamani, mnaijua hiyo? Kumbe unajulikana bwana tayari. Jamani mashehe, karibuni. Mimi nimefurahi ndugu yenu kuwaona. Nyinyi ni ndugu zangu kabisa. Mungu ni mmoja. Asanteni sana kwa kunitia moyo hasa katika kipindi hiki. Nawashukuruni sana. Labda niwape sasa mjitambulishe majina mmoja mmoja, alafu yule kiongozi wenu mnayetaka aongee kwa niaba yenu aongee basi kidogo, au mmoja au wawili kwa dakika mbili tatu. Karibuni. Tuanzie wapi?
Assalamu alaikum.
Kumsalam.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi tumekuja, mimi naitwa Hamisi Rashidi, tumetokea kule Dar es Salaam, tumeumia nabii jinsi ambavyo amezalilishwa na vitu vilivyofanyika.
Kanisa, shehe wa kanisa.
Kwa hivyo tukaweka nia lazima tufike Dar es Salaam kwa hali na mali, tufike huku Arusha huku hali na mali, inyeshe mvua liwake jua, na tumefika. Tumesafiri juzi usiku, usiku kucha tunasafiri mpaka tumefika hapa. Nashukuru alhamdulillah, leo tumeonana naye hapa. Kwa kweli tulikuwa na uchungu sana jinsi huyu mtu anasaidia watu. Watu kama hawa wanatakiwa wawe wengi wa kusaidia watu. Tunamhitaji sana huyu aje Dar es Salaam. Tuna mambo mengi na yeye. Karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana sana Sheikh, nashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhani Gide Koki. Asanteni.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina langu naitwa Abubakar Biswadiki radhiallahu anhu, lakini nimekuja hapa kwa nabii mkuu kwa ushawishi na jinsi ninavyoona, nimesema lama nifike niongee naye na tumwelekeze afike Dar es Salaam.
Asante sana.
Lakini tu hizi kanzu kwa kweli, hata tulipofika hapo tunauliza mnaenda wapi, kwa sababu tunakwenda kwa nabii mkuu, na watu wasisubutu yani kutuangalia sisi. Tunamtaka mtu wa ukweli katika dini yoyote, mnake sio mbaguzi. Nani anaweza kumweza kama huyu? Kuna matajiri lakini hawezi kutoa sadaka au kuwasaidia jamii. Natoa ujumbe huu, jana wametukana sana, unaona bwana, lakini kuna baadhi hawaelewi kwamba ni nini kinachofanyika. Kwa hiyo asante sana, sio tasema mengi. Karibu.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Al-Ustaz au Sheikh Rashid Mohamed, naishi Dar es Salaam. Tumeona tuongozane na wenzangu hapa kwa ajili ya kuja kutoa ushuhuda, kwa sababu hii lulu nyie hamuioni. Bora mtu asime sisi tuwe naye, inatosha.
Asante sana ustaz, ameongea vizuri sana, nimependa maneno yake. Karibu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ali Amri Mpeta, maarufu Mpeta. Natokea Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Tumekuja hapa Arusha kwa niaba ya kumuona nabii kwa jinsi anasaidia watu bila kubagua dini gani, kabila gani.
Kweli.
Kwa hiyo namuunga mkono msemaji aliyotoka, hii nuru nini hamuioni? Sisi tunaimezea mate. Mkelema tunaibeba, tunaipeleka Dar es Salaam.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Sheikh Abdi Isa Gide. Jina la sanaa Mzee Tarimu. Kwa wale wanaoangalia Jua Kali, mzee wa Kichaga, mzee Mtata. Nabii mkuu, sisi safari yetu tumeanza Ijumaa baada ya kukutana na kuona kwenye mitandao ya jamii jinsi watu wanafanya dhihaka zao, wanavyojua hawaijui thamani yako. Sisi tukaona kwamba tukutane Ijumaa, tukamuona Mashimo atusaidie kutuitia waandishi wa habari, akawaita tukazungumza. Na siku hiyo hiyo Ijumaa tukaondoka usiku, hatukulaza damu, tukaondoka usiku, tumelala Tanga, tumefika asubuhi tumefika saa 6 ya Jumamosi. Na Jumamosi tukaingia kwenye kipindi hapa pacha Kwa nabii hapa. Kwa hiyo tulichokuja hapa kwako wewe ni kuja kukuchukua au kukukaribisha Dar es Salaam.
Nashukuru sana.
Tumekuja kukubeba nabii. Pamoja na yote, kwenye mitandao ya kijamii wametudhihaki, wametuchafua, wametusema. Sisi hatujali.
Kweli.
Sisi ni mashujaa.
Yes, kabisa. Asante sana. Karibu.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shalom.
Hello.
Wana masikio lakini hawasikii. Wana macho lakini hawaoni. Mashehe tuliotoka Dar es Salaam tuna masikio tunasikia. Tuna macho tumekuja kuona. Matendo makubwa ambayo Mungu anayafanya na anayatenda kupitia nabii mkuu Dr. Joe David. Hakika wewe ni mfano.
Hallelujah.
Kama dunia inakuona, inakupa balozi wa amani. Kama Mandela Peace Center inakuona, inakupa tuzo. Nabii wa kwanza, mwingine nani anyanyuke juu yako? Nimefika hapa mimi nikiwa shehe, nikaona kwenye kuta ya kuingilia imeandikwa chuo cha manabii. Nataka kusema Mwenyezi Mungu anipe wepesi tu, lakini natamani nipate vyote viwili, huu shehe wangu na unabii, na mimi niongeze ongeze kidogo. La mwisho kubwa, watu waliposikia unakuja Dar es Salaam walitingishika kidogo, wakaanza maneno maneno.
Ndio.
Tena na wengine wakaniambia hakuna, huyu alikuwa Mikocheni, sio akakimbia. Baba nabii mkuu, hii huduma nayoiona hapa, natamani sio tu ukija kwenye mkutano mkubwa pale Dar es Salaam, lakini ufungue huduma ya ngurumo ya upako pale kwenye jiji la Dar es Salaam.
Yes.
Yesu aonekane, Mungu aonekane pale akitenda.
Amina.